Rehema zake hazikomi na ndio maana hatuangamii. Amen, amen. Tutaomba sana na nitakusemesha kidogo, lakini kuomba tutaomba sana. Kwa hiyo ninaomba ujiandae kwamba tutaomba sana. Ninakusemesha kwa kifupi sana, alafu tuingie kwenye maombi. Ulimwengu wa roho, kama kawaida ninasema kila siku, ni ulimwengu wa kimaombi. Yaani vitu vinavyosukumwa katika ulimwengu wa roho vinasukumwa kwa njia ya maombi. Mawasiliano yake ya kuvipata vitu vya ulimwengu wa roho ni kwa njia ya maombi. Sasa inategemea sasa ni ulimwengu wa roho gani. Kama ni ulimwengu wa roho ambao sio wa Mungu huyu tunayemhubiri na kumwabudu hapa, kama ni ulimwengu mwingine na wenyewe wana ibada zao za maombi yao wanafanya juu ya ulimwengu wao wa roho uweze kuwaitikia. Haleluya. Sasa kama kuna kitu ambacho unapaswa kuwa nacho sana ni nguvu katika kuomba, na kingine unachopaswa kuwa nacho ni bidii katika kuomba. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanajiona kwamba hawawezi kuomba, lakini tunachokupelekesha hapa ni kukufanya uwe na pumzi ya kuomba ambayo itakusaidia kuomba muda mrefu. Na ndio maana ukizoea kuomba muda mrefu ni kama unazidi kutanua wigo. Mfano, unapiga push up au unaruka kamba. Unaweza ukaanza kuruka kamba siku ya kwanza 1, 2, 3, 4, 5. Kesho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ukafika 8 au mwisho ukajing'ang'aniza mpaka 10 ukawa hoi. Kesho kutwa utasogea 15 au zile 10 utazifanya, lakini hautahema tena vile. Mwisho wake unafika 50, unafika 100, kwa sababu kila unavyozidi kwenda unazidi kuvuka kile kiwango, japokuwa umevuka kwa kuchoka, lakini utavuka, utavuka. Na ndio maana unakuta yule mtu wa mazoezi bwana ametembea, amekimbia kilomita fulani, kwa sababu ya ana pumzi tayari. Na kuomba ndio hivyo hivyo. Kadri unavyoomba sana kwa muda mrefu, kwanza unakuwa na mafunuo zaidi ya maombi, na kingine unakuwa na pumzi ya kuweza kuomba kwa muda mrefu. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho kingine unatakiwa ujue kwa nini tuombe. Adui anatuwinda kila siku. Kama tulivyosoma lile andiko ambalo anasema anasubiri watu walale, apandikize mbegu yake, apandikize magugu. Na ndio maana nikasema swala zima la ufungulivu ni la kila siku, kwa sababu hujui wakati gani adui amepanda nini. Na uharibifu wa shetani kama nilivyokuambia, anaweza akapanda kitu leo akawa amelenga kilete madhara baada ya muda fulani, ili kiweze kuzuru maisha ya yule mtu. Madhumuni ya adui kupanda kitu kwenye maisha ya mtu ni ili kuweza kummaliza yule mtu au kumaliza maisha yake. Na kikubwa kinacholengwa kwenye kila aina ya uharibifu ambao adui anautuma ndani ya maisha ya mtu, adui analenga kumwamaliza yule mtu, kumuua, kama ilivyoandikwa katika Yohana 10:10 kwamba mwizi aji ila aibe, auwe, aharibu, achinje. Kwa hiyo usiangalie kitu kwa wepesi sana. Mwisho wa hicho kitu ni mauti. Ngoja nikwambie, leo unaweza kukusanya watu wa 300 hapa, nusu au robo tatu ya wale watu wanatembea chini ya kivuli cha roho ya mauti. Roho ya mauti ni kubwa sana. Zile ndoto unazoota za mauti alafu unakemea mara moja ni kwa neema tu ya Mungu, lakini kale karoho kale ka upepo bado kanaendelea kutembea na wewe, kanatafuta mpenyo.
Kila uharibifu adui anaoleta ndani ya maisha ya mtu ni analenga mauti. Na ndio maana hata wale watu ambao adui anawatumikisha, we unaona kawaida, ombea sana ndugu yako, ombea sana ni mke wako, ni mme wako, unaona anapelekeshwa na roho fulani, sijui za ulevi, sijui za vitu gani, mwisho wake adui analenga mauti, kwa sababu neno la Mungu liko wazi, mshahara wa dhambi ni mauti. Shetani anajua unachofanya ni dhambi na analijua neno la Mungu. Kwa hiyo wakati ukifika yeye kukufyeka, anakufyeka, anakumaliza, kwa sababu anakwambia unavuna ulichopanda, na wakati ni yeye aliyekutumikisha. Kila uharibifu unaowekwa kwa mtu unalenga mauti. Ndio maana adui anapopanga kuua mtu hamuui tu hivi hivi. Kwanza anatanguliza kamba za mauti, anatanguliza kamba za mauti kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana nimekwambia asilimia kubwa ya watu ni mauti inawazunguka. Uona yaona hayo ni magonjwa, ni mwisho wake ni mauti. Ukiona mtu amekufa leo na kifo chenyewe msimamizi wake anakuwa ni adui, ndio aliyesimamia hicho kifo, na ni vifo vya watu wengi sana. 90% ya watu wanakufa leo hii ni adui amewafyeka. Kama wewe hujui, mimi huwaga najua. Mimi kifo tu cha mtu mwingine hata sijaambiwa amekufaje, nikiambiwa tu najua malango ya kuzimu yameshughulika. Sio normal. Mtu anakufa, nimesoma juzi, mama na watoto, alafu anakuambia mwaka hujaisha mume wake alikufa. Ni nini kimeangamiza mtoto wa mwaka 2004, mtoto wa mwaka 2001, hata mama mwenyewe wa miaka 50 sijui. It's not normal. Malango ya kuzimu. Angalia na vifo vyake. Vifo kama vya ajali sijui nini nini nini. Kuna vifo ambavyo viko wazi. Ujue kabisa kwamba malango ya kuzimu ndio tunachoenda kukishughulikia leo, yataomba po. Mtu amekufa leo, aliyesimamia hiyo show ni adui, kama ni shetani, ujue hicho kifo hakikupangwa leo. Yaani hakuna anayekujaga na kufa tu sijui imetokea ajali, yaani wangejua, sijui wangefanya nini jamani, alishapanga kesho tutaonana, leo amekufa. Hakuna kifo cha kama alikufa bahati mbaya, ni yeye kwake ndo alikuwa ajui, ndio maana akapanga mission za kesho. Lakini kila kifo ambacho shetani amekiandaa kina plani, vikao vilikaa. Sasa kama wewe uombaji ukavuruga mipango ya shetani, ukaharibu mipango ya shetani, nitakushangaa. Kama Mungu anasema kuna watu wanakusanyana sio kwa ajili yake, sio kwa ajili yake, wanakusanyika kwa ajili yako. Wewe hujui hilo, uombaji hilo. Kama Mungu anasema kila silaha itakayotumwa juu yake, maana yake kuna silaha katika ulimwengu huu mwingine zisizoonekana kwa macho, kwa sababu hakuna ambaye atatupiwa silaha akakaa kizembezembe, atakwepa. Anakuambia maana ile kwa sababu kuna silaha ambazo hutaziona kwa damu na nyama, ziko katika ulimwengu wa mwili, wa roho. Haleluya. Ukiona mtu amekufa, kama ni kifo cha mpango wa adui, cha malango ya kuzimu, ujue huyu mtu yale malango hayakukatwa. Kuna watu tumewashuhudia, tunawaambia kabisa, pambana kuomba, naona mauti. Anaomba tu, hey, hey. Anakufa kweli. Au umeota kuna mtu anakufa, au umeota tu hali ya msiba, sababu kuota hali ya msiba ni fumbo. Unawezekana kabisa Ni msiba wako na ni wa mtu wa karibu. Kuna mtu aliona msiba nyumbani kwao, akaona kabisa mmoja wa mzazi wake amekufa. Sio yeye. Nikamwambia sio yeye, ila msiba ambao utahusu nyumba yenu. Yaani ni kama nyumba yenu imeingiliwa na kilio. Yaani watu wote wa nyumbani kwenu watasikia huzuni kwa sababu ni msiba ambao unawahusu. Haikupita muda kweli, lakini alisema ataomba. Hakuomba kwa sababu aliyekufa alikufa kwa malango ya kuzimu yalimshambulia. Ni tofauti na yale msiba unaoona msiba, alafu unasikia amekufa bibi na alikuwa amekula chumvi nyingi tayari, unasema mwache akapumzike, amevuka hata ule umri wa Bwana. Lakini ule msiba ambao unaona kabisa huu ni uonevu, premature death, huu ni uonevu kabisa, unatakiwa uombe mpaka anayepima kufanya hiyo mipango achanganyikiwe, na unamrudishia, unarudisha virudi kule kule. Haleluya! Kwa hiyo hakuna anayepangiwa kufa leo leo akafa. Hata vifo vya kiroho, soma kwenye maandiko, manabii walikuwa wanajua siku yao ya kulala, walikuwa wanajua. Hata siku hizi watu walioko rohoni wanafunuliwaga, anaona ishara, anaona dalili. Ni vile anakuwa amekufa tu aseme, lakini kama aliweza kusema, kuna mtu alimwambia mimi nimeshamaliza kazi yangu, anaacha na usia. Bwana amempangia, Bwana ameshamuonyesha. Tunasoma hata kwenye mambo ya kina Hezekia, nabii Isaya anatumwa akamwambie atengeneze mambo ya nyumbani kwake, kwa sababu huo ugonjwa yuko nao, hatapona, atakufa. Kwa hiyo vile vifo vingine, au mfano hiyo ya ndege imeanguka, ni malango ya kuzimu tu yameshughulika. Itakuja sababu za kiufundi, si za kisomi, si za nini, lakini malango ya kuzimu yameshughulika, na ni plani ya muda. Inafika wakati na siku isiyo na jina inatushangaza. Haleluya! Kuzimu inaweza ikapanga na kukaa kikao na kupanga mpaka utakufa kwa ajali gani, nilikwambia, au kwa ugonjwa gani, au ufe kwenye mazingira gani. Ikapanga mpaka plani, ubebe na mimba, alafu siku ya kuzaa kumaliza. Imeruhusu mpaka mimba umebeba, alafu inaenda kukumaliza. Kuna mahali kitu wamepanga, lakini hizo ndo zinaitwa kamba za mauti ambazo tunaenda kuzikata leo. Wanaweka target. Watu wengi sana wanateseka hapa. Ngoja tusome mstari mmoja tu leo tutausoma. Zaburi 116 mstari wa kwanza mpaka wa 8 mpaka wa 9. Anasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiza sauti yangu na dua yangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka. Hii Zaburi iliandikwa, huyu aliyeandika alikuwa anamshukuru Mungu kwa kumponya magonjwa. Sikiliza sasa, anazungumzia kuhusu kamba za mauti zimemzunguka. Kamba za mauti Ndio hayo magonjwa watu wanakuwa nayo, ni mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo usipo break, lazima ujue kitu kimoja, unaweza ukatumiwa magonjwa na adui ambayo yakaleta madhara. Au ngoja nitoe mfano. Mfano, mtu amepata mimba, hajaolewa, akazaa. Anapokuja kujua kosa alilolifanya na aidha kulitubu na kuacha, sio kwamba na yule mtoto atafutika, yule mtoto atabaki kuwa mtoto. Kwa hiyo ugonjwa unaweza ukaletwa au adui akakutumia ajali. Ngoja nitoe mfano wa ajali. Ajali hiyo ukaona au ukaambiwa na mtu, bwana, kuna ajali inaweza ikatokea kwenye maisha yako, kwenye njia zako unaona mitego ya adui, ukaomba ukaomba, ukapangua ukapangua, ajali kweli ikatokea, lakini kwa mkono wa Mungu haukufa, ila ukavunjika mguu. Kwa hiyo ajali imetokea, kilichopangwa na adui hakijatimia, lakini umebakia na kovu kwenye mguu. Kwa hiyo unaweza ukatumiwa magonjwa ambayo yanalenga kukuua, ukaingia kwenye maombi na Bwana akakusaidia, ule ugonjwa ukabaki kama alama, lakini kukuua ukuue. Haleluya. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Aliwekewa kamba za mauti kama ugonjwa ili uweze kumuua. Anasema shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Inayoshambuliwa ni nafsi. Lazima ujue kuomba hivyo. Tunaposemaga omba komboa nafsi, tunamaanisha nafsi itoke kwenye kifungo na mateso yoyote ambayo yamefunga nafsi yako. Tunaposema huyu ana magonjwa ya kipepo, ametupiwa pepo la ugonjwa fulani, limeenda kukaa kwenye nafsi ya yule mtu, ndio linamtafuna huko. Uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, na alidhilika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Ataenda sasa katika nchi ya walio hai. Alikuwa yuko katika nchi ya walio hai, lakini akiwa na kamba za mauti, kama mtu ambaye atakufa leo, atakufa kesho. Lakini sasa anaenenda upya kama mtu aliye hai. Mauti iko ya kiroho, mauti iko ya kimwili, na iko mauti ya vitu. Kuna mauti za kupoteza vitu, mali, afya, uchumi na vitu vingine vingi. Shetani anapopanda mbegu ndani ya mtu, analenga kule mbele ilete madhara gani, na inamtafuna huyo mtu polepole, au tuseme inakuwa polepole, inaendelea kumla, lakini mwisho inammaliza. Lakini Yesu ametuletea neno la faraja. Anasema kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ili neno linamaanisha sana, ila watu wanalichukulia poa, wanalichukulia kawaida. Alikuwa anamaanisha kwamba yako mapando ambayo sio yaliyopandwa na Mungu.
Na haya mapando yamekaa yanatembea na maisha ya watu wakiwa ndani ya wokovu. Kuna roho ziko ndani ya watu, watu wengi wanalalamika, roho zinawatembea mwilini. Kuna vitu, yani hizo ndio upinzani, hiyo ndio inaitwa ukisikia upinzani. Na kuna maombi nilishafanyaga, roho zinazoshindana na wewe, roho za upinzani, upinzani ulioko ndani yako, ndio hiyo roho inakaa. Yani adui anapachika kitu kinakuwa ni kazi yake kukupinga, ni kazi yake kufungua malango ya kuzimu, ndio connection ya kupeleka taarifa kuzimu. Inatoa taarifa ndani yako, inapeleka kuzimu. Kile kitu kiko ndani yako, ndio maana unajikuta kinakuvuruga ndoto. Ndoto zinavurugika, saa nyingine unaota vitu vya ajabu ajabu, unaota mambo ya ajabu ajabu, unashindwa kushinda katika ulimwengu wa roho kwa sababu kuna kitu kiko ndani ya mtu kinapumua, ni roho kamili inaishi. Na inakuwaga king'ang'anizi, sababu nyingi sana zinaingia kiagano tangu kuzaliwa kwa yule mtu. Ni roho ambayo inamlinda, yani kama vile ni spirit ambayo inaishi na yule mtu, inatembea na yule mtu, ndio kiasili chake, yani ndio hiyo inaita asili iko huko ndani. Mwingine anaweza kuambia anaisikia mgongoni, mwingine anaisikia shingoni, mwingine anaisikia mguuni, mwingine anasikia upande wa kulia, wa kushoto, mwingine anaisikia sijui wapi. Roho kamili. Haleluya. Haya mapando yasipong'olewa na yanaondokaga polepole sana, kwa sababu ni roho ambazo zina agano na zimekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaombewa ikatoka ikarudi. Hii inatoka kwa bidii ya mtu ya kukua kiroho. Kadri unavyokuwa kiroho inaishiwa nguvu. Kadri unavyokuwa inaishiwa nguvu, inakosa ujasiri, makazi yake yanaharibiwa kwa sababu ndani yako kuna jaa vya Mungu, vya kwao vinashindwa. Na ndio roho ambayo inampooza mtu immediate, na ni roho ambayo inaweza kummonita mtu, kumtoa kabisa kwenye mawazo ya kiroho ikampeleka kwenye vitu vingine. Na ndio roho ambayo inamfanya mtu abadilike kulingana na mazingira. Yaani ikifika sehemu ambayo iko huru kutumika, mfano ukienda kwenye mambo ya kidunia, inakuwa yenyewe huru zaidi kutumia. Kwa hiyo pale ina nyonya vya Mungu, inaingiza, inaita vitu vya kwao, inaita vitu vyao viweze kuingia. Yaani yenyewe inakaa kama lango ndani ya maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi kama nilivyosema. Wow. Tunaenda kung'oa kila pando lililowekwa kwenye maisha yako ili iwe mlango ya kuleta taabu kwenye maisha yako, ili iwe sababu ya wewe kuteseka. Chochote kinachofanya au kinachosababisha maisha yako kukwama, chochote ambacho kimepangwa na adui ili kiwe mauti kwenye maisha yako, ili kiwe kifo baadaye kwenye maisha yako. Zile ndoto unaletewa za mauti mara kwa mara ni mpango kamili wa adui kwenye maisha yako. Haleluya. Wanakupa ndoto, unaota umekufa, unaota uko kwenye msiba, aliyekufa umjui, au upo kwenye msiba lakini kama haupo, maana yake ni kama we mwenyewe upo umekufa. Unaona vile watu ambavyo wanakushuhudia msiba wako, ni mauti imepangwa juu yako uje kufa kwa namna yote uliopanga. Yako malango ya kuzimu ambayo yameshatamka kukuua, matamshi ya kukuua kabisa, wameshakuandalia kufa kabisa. Tunabatilisha leo kila matarajio ya adui ya mauti ambayo yamepangwa juu yako yakakuachie. Kama watu wanaweza kufa kirahisi vile unavyoona, unadhania wewe ni nani ambaye unaweza ukapona? Lazima tupangue. Kupona kwetu ni kuomba kwa kubatilisha na kupangua na kukataa.
Matamshi yapo yaliyoshikilia kwenye ardhi, yameshikilia katika anga, kwamba ufe kwenye kila kona ya maisha yako, iwe ni kiuchumi, iwe ni kimahusiano, iwe ni kibiashara, iwe ni kiafya, iwe ni kimwili kabisa ufe. Tunaenda kuyafuta katika jina la Yesu. Tutaenda kupangua kila roho za ajali mwisho wa mwaka huu, sio kwako peke yako, hata kwa familia yako na ndugu zako. Mauti za mwisho wa mwaka, maagano ya mauti ya kifamilia, maagano ya mauti kutoka kwenye vizazi. Tunaenda kubatilisha kalenda zao walizopanga kwamba mwisho wa mwaka huu familia fulani izike. Tunaenda kubatilisha kalenda zao, zinavurugwa kwenye ulimwengu wa roho. Tunaenda kukatakata kamba za mauti. Ninaomba uombe kwa kumaanisha kamba za magonjwa, kila kilichopandikizwa kwako, magonjwa yote yaliyopandikizwa kwako kama kamba za mauti, mauvimbe ya ajabu ajabu, wanakutumia magonjwa ya ajabu ajabu, mitego ya magonjwa, tunaenda kuyachanganya malango ya kuzimu, tunaenda kuyarudishia magonjwa yao, tunaenda kurudisha mapepo yao yanayotumwa kuleta magonjwa, mapepo yaliyotumwa kuleta madhaifu mbalimbali kwenye maisha ya mtu. Ukienda hospitali unaonekana una hiyo shida, lakini kumbe ni malango ya kuzimu. Haleluya. Tunaenda kuomba miaka yako isogezwe, ushibe mema ya nchi, ushibe wingi wa siku. Kila uharibifu uliopangwa kwako ili kuleta mauti, ule uharibifu uweze kuvurugika, uweze kuharibika, uweze kuvunjika vunjika. Vifungo vya kila namna ambavyo vimekufunga. Kuna vifungo vingi viko kwenye matumbo ya watu, vifungo vyote vilivyofungwa kwenye matumbo, mapando yote yaliyopandwa kwenye matumbo ya watu ambayo yamekuwa ni malango ya kuzimu. Tunapiga hizo madhabahu ndani ya matumbo. Kuna madhabahu zimejengwa kwenye matumbo, zimeenda kujiegesha kujiita uvimbe, zinaenda kujiita kensa, zinaenda kujiita sijui vitu vitu gani. Tunaenda kupeleka moto, tunaenda kung'oa hayo madhabahu, tunaenda kuvuruga hiyo network ya kuzimu. Tutaelekeza maombi pia kupiga malango ya kuzimu ambayo yenyewe ndio yanatuma, yanapumua mashambulizi, yanaruhusu nguvu za kichawi zije kwako kukushambulia. Oh, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Yeah. Oh, jina lako, jina lako linaweza Bwana. Oh, jina lako, jina lako linaweza Bwana. Oh, jina lako Yesu, jina lako linaweza, jina lako linaweza. Oh, jina lako linaweza Yesu, jina lako linaweza, jina lako linaweza. Oh, jina lako linaweza Yesu. Oh, jina lako lina nguvu Bwana. Oh, jina lako lina nguvu Bwana. Oh, jina lako Yesu, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Yesu, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Oh, jina lako lina nguvu. Yesu. Basi majira haya tunapoingia kwenye maombi haya, tunaanza moja kwa moja kwenye maombi ya kwenda kuvunja na kuharibu na kukatakata kamba zote za mauti. Kamba za mauti zilizosimama kwenye maisha yako. Inawezekana ujui au unajua. Omba kwa kumaanisha, utaona Mungu kuna vitu atakuonyesha na kukufunulia. Ziko kamba zilizosimama katika ulimwengu wa roho, kamba za kuzimu, kamba za mauti zimesimama wima kwa ajili ya kukushambulia, zimesimama wima kwa ajili ya kukuangusha, zimesimama wima kwa ajili ya kuvuruga network ya maisha yako. Basi twende mbele za Bwana majira haya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, hakuna kama wewe Mfalme. Tunaliinua jina lako majira haya Mfalme, tunakuinua wewe Mungu. Tazama Bwana, sawasawa na neno lako, mauti na kuzimu zimesimama wima kwa ajili ya kushambulia watu wako. Ni wewe Bwana ambaye tumesoma katika kitabu cha Isaya 28:18, maandiko yanasema kila agano lao waliloagana na mauti halitakuwa, wala mapatano waliopatana na kuzimu yatabatilika. Mungu wa rehema, Mungu mwenye mamlaka na ushindi, kila mamlaka yote ya giza na ufalme wote wa kuzimu uliopanga mauti juu ya watoto wako Bwana, tunaenda kukatakata kamba za mauti. Ninakatakata kamba za mauti zote zilizosimama katika ulimwengu wa roho. Ninakatakata kamba za mauti juu ya watoto wangu. Ninakatakata kamba za mauti juu ya wazazi wangu. Ninakatakata kamba za mauti juu yangu Bwana. Mauti yoyote, iwe ya kimwili, iwe ya kiroho, iwe ya kiafya, ninaenda kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Kamba zote za mauti zilizofungwa kwa siri, kamba zote za mauti zilizofungwa katika ulimwengu wa roho, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, nikiteketeza hizo kamba za mauti, nikiziharibu hizo kamba za mauti, nikiachilia moto juu ya kamba za mauti. Moto uteketeze, moto uunguze, moto uchome kamba zote za mauti. Hazina mamlaka, hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, chomeka, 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 chomeka kwa moto. Rabo rabasika rikosa riko rabasia, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, roho za uharibifu, uharibifu wa kila namna katika ulimwengu wa roho. Leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto. Kamba za mateso zinazoinuka kinyume, zinazosimama kinyume juu ya maisha yako, juu ya njia zako, leo ndio mwisho. Kazana kuomba kila mauti iliyopangwa, mauti ya kiuchumi, piga hayo yaliyosimama katika malango, malango ya uchumi, malango ya uchumi, tunaenda kupiga, tunaenda kupiga, tunaenda kupiga, tunaenda kupiga. Piga hayo mamlaka, piga hayo mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango yote ya kiuchumi, malango yote ya Ya kifedha, malango yote ya kikazi, malango yote ya kibiashara, leo tunatengua, leo tunatengua, leo tunatengua, leo tunatengua. Ewe kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, huna mamlaka, huna mamlaka. Mauti za kipepo, mauti za kichawi, mitego yote mliotega katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, tunaitegua, tunaitegua mitego ya ajali mwisho wa mwaka, ajali za kipepo, ajali za kishetani, ajali za mapepo kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu watakaosafiri kwenda na mabasi, kwenda na ndege, kwenda na magari, tunatengua, tunavuruga network za kuzimu, network za kichawi, network za kiganga, network za kishirikina, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haya, achia, achia, haya, achia, achia kila magonjwa, pando la magonjwa, pando la magonjwa leo naenda kuling'oa. Omba kwa kumaanisha, ng'oa hayo magonjwa yaliyotumwa kipepo kwenye maisha yako, ng'oa hayo magonjwa, ng'oa hayo magonjwa yaliyotumwa na kuzimu kwenye maisha yako. Ewe magonjwa, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kishirikina, magonjwa ya kiganga, orakoribosaka ribobosikaya rikorabasaya, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kishirikina, magonjwa ya kiganga, rakorabasikaya, yalitumwa lini? Mbegu ilipandwa tangu ukiwa mtoto mdogo. Hebu ng'oa kwa kumaanisha, zama kule rohoni, zama kule rohoni. Haya, anza kung'oa, haya, anza kung'oa. Rako ribo saka riko sia riko kosanta rabasa rabosataya riko rabasaya. Ng'oa hiyo mbegu iliyopandwa, imepandwa kwenye kitovu chako. Ng'oa hiyo mbegu ya kuzimu, ng'oa hiyo mbegu ya kichawi, ng'oa hiyo mbegu ya kipepo, ng'oa hiyo mbegu ya kishirikina, ng'oa hiyo mbegu ya mizimu ya ukoo. Imepandwa tangu ukiwa mtoto, imepandwa kwa kafara na sadaka, imepandwa na majini na mapepo, imepandwa na mashetani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazana kupambana, kazana kupambana, kazana kupambana, kazana kupambana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu yako Yesu. Rabo rabasika riko saka ribobosaya riko ribosikaya, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa mamlaka ya jina lako Yesu, na kwa uwezo wa nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Oh Bwana, ninakuinua. Oh Bwana, ninakutukuza. Oh Bwana, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu zote ni zako. Ninapangua mipango ya shetani, ninapangua mipango ya mizimu, ninapangua magonjwa yote waliokutumia. Kazana kuomba, kazana kuomba, hayatakuangamiza, hayatakuua, yanaanza kudestroy, yanaanza kutoka ndani ya tumbo lako, uvimbe wa kipepo kwenye kizazi chako, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, leo vinaondoka, leo vinang'oka, leo vinatoka kwa jina la Yesu. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni, e Mungu, unasikia, unasikia maombi haya. Pando lolote Baba ambalo sio la kwako linaenda kudestroy, linaenda kuyeyuka, linaenda kuondoka, linaenda kupotea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu. Pando la kishetani, pando la kipepo, pando la majini Baba, pando la mashetani lililopandwa kwa siri, lililopandwa kwa siri, lililopandwa kwa siri, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, leo linapinduliwa, leo linaharibiwa, leo linavurugwa, leo linakatwakatwa kwa jina la Yesu. Kila pando la Shetani limepandwa kwa siri kwenye maisha yako, limepandwa kwa siri kwenye njia zako. Leo linakuacha, leo linakuacha. Ng'oka, ng'oka, ondoka, achia, ng'oka, ondoka, achia, ng'oka, ondoka, achia, ng'oka, ondoka, achia. Huna mamlaka ndani ya hiyo nafsi, huna mamlaka ndani ya hiyo nafsi. Hiyo ni hekalu la Roho Mtakatifu, hiyo ni nyumba ya Bwana. Haya, ondoka ewe kuzimu, ewe ondoka na mapepo yako, toka pepo la magonjwa, toka pepo la mashetani, toka pepo la kuzimu, toka pepo lililoingia, lililokamata kiuno chako, lililokamata tumbo lako, lililokamata mgongo wako, lililoshikilia mabega yako, limekaa kwenye kichwa chako. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Haya, katika vipande vipande, katika vipande vipande. Haya, ng'oka, malizika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu. Toka ewe magonjwa sugu, toka ewe magonjwa sugu, hautaua, hautaua. Ninabatilisha kauli yako ya mauti juu ya dada huyo, juu ya mama huyo, juu ya kaka huyo, juu ya baba huyo, juu ya binti huyo, juu ya watoto hawa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunapangua, leo tunapangua, leo tunapangua, tunabatilisha mipango yako yote, uharibifu wenu wote, mipango yenu ya kuzimu, vikao vyenu mlivyoshiriki kupanga mipango mibaya, kwamba dada huyu asiolewe, kwamba dada huyu asizae, kwamba dada huyu asipate mchumba. Lakini leo tunaenda kinyume na kubatilisha mashauri yenu, na kubatilisha mipango yenu, na kubatilisha matarajio yenu. Hawatakufa, wataenjoy uzee wao, umama wao, usichana wao, ubaba wao, watalea, watanyonyesha, watazaa. Rakoribosaka ribobobosikaya rikorabasaya. Ninakuamuru enyi malango ya kuzimu, changanyikiweni, changanyikiweni, changanyikiweni. Malango ya kuzimu haya changanyikiwa, malango ya kuzimu haya changanyikiwa, haya vuruga nene, haya vuruga nene. Malango ya kuzimu mnayotesa maisha ya dada huyo, mnayotesa maisha ya dada huyo, mnayotesa maisha ya dada huyo, mnayoshindana na uchumi wake, leo changanyikiweni, leo changanyikiweni, leo changanyikiweni. Mnaachia kila kitu, mnaachia kazi yake, mnaachia maisha yake, mnaachia biashara zake, mnaachia ndoa yake, kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu kutoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, kutoka usawa wa bahari, kutoka usawa wa milima mikubwa, kutoka usawa wa maziwa makubwa, leo ninawaambia malango ya kuzimu kutoka mikoa ya pwani, rabobosikariko rabasaya, enyi mapepo kutoka baharini, kutoka milimani, vibengo na vishirikina, mapepo na vinyamkera, ninawaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, toweka kwenye maisha yao, toweka kwenye maisha yao, toweka kwenye maisha yao, toweka kwenye maisha yao katika jina la Yesu, toweka kwenye maisha yao. Oh, maisha yao yamekuwa tofauti, unapata tabu sasa, hauna pa kukaa, maskani yako nimeivuruga, maskani yako imeivuruga, haitajengwa tena, haitajengwa tena, haitajengwa tena. Rako rabasaka, tunakutoa wewe pepo na kitanda chako na makochi yako na kila kitu chako ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Unaamba sasa, unatoka sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kazana kuomba, acha kunisikiliza, omba wewe mwenyewe kwa kinywa chako, acha kunisikiliza. Oh, sijui kama unanielewa. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba, omba non-stop, omba non-stop, omba non-stop. Kazana kuomba, kazana kuomba, pigana, pigana, pambana, pambana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pambana, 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 pambana. Wanaotesa Maisha yako, piga hayo malango, piga hayo malango. Walinzi kwenye hayo malango wanatesa afya yako, wanatesa afya yako. Pigana hapo mlangoni, pigana, unao uwezo sasa. Wewe ni mwana wa Mungu, tayari kuna nguvu ya Bwana inakusaidia hapo. Pigana kama hujawahi kupigana, pigana na hao waliokaa malangoni. Oh, hawana pa kwenda, hawawezi kukurudishia, hawana nguvu tena, wanapigwa, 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 wanapigwa katika jina la Yesu. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba. Sipendi unavyoomba. Kazana kuomba wewe. Omba kama hujawahi kuomba, omba kama hujawahi kuomba hata siku moja. Omba kama kesho ndo mauti yako. Leo pangua, pangua, sitakufa bali nitaishi. Pangua, sitakufa mpaka nimeolewa. Pangua, tamka vitu unavyotaka. Ninakusaidia kutamka. Ninakusaidia kutamka. Kazana kuomba. Sema nitaomba, nitapambana. Sitakufa mpaka nimeondewa, mpaka nimeonja ndoa yangu. Sitakufa mpaka nimekumbatia watoto wangu. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba. Ukabadilishe jina. Wewe unaitwa hujazaa, ukaitwe mama wa watoto wengi, ukawe ni mama wa kujionyesha watoto wengi. Rakorabasakarikoribossi. Tumesema huu ni mwezi, ni mwezi uliojaa shuhuda, ni mwezi uliojaa ishara, ni mwezi uliojaa maajabu. Rakosakarabasi. Bwana, ni wewe uliyesema, unasema ishara zako zitaambatana nao mwezi huu, zitaambatana nao, miujiza yako itaambatana nao mwezi huu. Oh, maajabu yako Bwana yataambatana nao mwezi huu. Rakorabasakarikoribossi. Bwana wangu na Mungu wangu, ni wewe tumaini langu la kweli, ni wewe mtetezi wangu wa kweli, ni wewe Mungu usiyesema uongo, ni wewe yule yule jana hata milele, ni wewe yule yule tunayekusoma, ni wewe uliyekausha bahari ya Shamu, ni wewe uliyeonekana Bwana, ni wewe uliyesimama katika tanuri la moto, ni wewe uliyeenda katika shimo la simba, ni wewe uliyejitukuza, ni wewe uliyemwokoa Musa, ni wewe uliyeokoa wana wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine. Rakorabasakaya, ni wewe peke yako uliyejitambulisha mbele za Musa, ukasema Musa, waambie niko ambaye niko, nimekutuma kwao. Ni wewe Bwana tunayekuabudu mahali hapa, uliye hai, uliye hai, uliye peke yako, hakuna zaidi yako, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Uliyejaa ishara na maajabu, uliyejaa ishara na miujiza, uliyejaa nguvu za ajabu, ni wewe uliyemwambia Yeremia, oh, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyowahi kuyajua. Nitakuonyesha vitu vikubwa, nitakuonyesha mambo magumu, nitakuonyesha vitu vigumu. Rabo baba sikari korabasaka ribo basika rabasanta rabasotora. Bwana, ninakuita asubuhi, ninakuita usiku, ninakuita Mungu liye hai. Oh Bwana uliyefungua dirisha lako mbinguni. Oh rakarabasanta rabasikaya ribosita rabasakaya. Bwana, ninakuinulia watu hawa. Mungu, ninakuinulia watu hawa. Bwana, ninakuinulia watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu liye hai, pigana na wanaopigana nao, pigana na wanaopigana nao, pambana na wanaopambana nao, shughulika na wanaoshughulika na maisha yao. Bwana, ukajitukuze, maana sifa zitarudi kwako, maana utukufu utakurudia wewe, maana nguvu zitakurudia wewe, katika jina la Yesu Kristo. Yale malango ya kuzimu yanayoendelea kupambana, haijalishi kuna maagano gani, tunapangua hayo maagano Bwana, tunapangua yale maagano Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maagano ya damu yaliyofanyika Bwana, walichinja mbuzi, walichinja ng'ombe, Walichinja kondoo, walichinja kuku, walichinja njiwa, haijalishi walichinja watu. Rako rabasaka, ni damu ya mwanao pekee. Damu ya Yesu ni damu yako Bwana, maana ni mwanao mwenyewe Bwana, ni damu iliyojaa uhai wa Yesu mwenyewe. Tunaita mahali hapa, tunaita katika njia zetu, ikapangue kila maagano, ikaondoe kila aina ya maagano, uhalali wa maagano ya damu ukapanguliwa na damu takatifu ya Yesu, na damu isiyokuwa na mawaa, na damu isiyokuwa na unajisi, damu takatifu katika jina la Yesu Kristo. Yes. Oh Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Ribobosita rabababasi. Rako rabasanta ribosikaya. Umejaa rehema na neema Bwana. Wewe ni mwaminifu katikati ya watoto wako. Twende kwa nani Yesu? Twende kwa nani kama sio kwako Baba? Tunakutumaini wewe Mungu. Wewe Mungu, wewe mwepesi kutusikia Baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunahitaji neema yako, tunahitaji uweza wako pekee. Ndio uweza utakaoweza kutuvusha, ndio uweza utakaoweza kutuokoa, utaweza kututoa mahali pagumu tulipokamatwa. Katika jina la Yesu, tumefika wengine mwisho wa mawazo yetu na akili zetu. Tunahitaji neema yako na msaada wako peke yako. Vita ni kali Bwana, tunaomba neema na msaada wako. Tunafunga, tunaomba, tunakesha. Mungu wa rehema, tunahitaji neema yako ya kipekee, neema ya tofauti, neema ya upendeleo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Mwokozi, Mungu wa rehema, Mungu uliye hai, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Wewe Yesu ndiye njia pekee, njia pekee ya uzima na kweli, njia pekee ya kwenda kwa Baba, njia pekee ya uponyaji pale msalabani Bwana Yesu Mwokozi, pale msalabani maandiko yanasema yote yalikwisha. Uliondoka na magonjwa, uliondoka na dhiki, uliondoka na utasa, uliondoka na umasikini, uliondoka na huzuni Bwana, uliondoka na shida na mateso. Rabo babasika riko rabasaya, uliondoka na vyote. Mungu wa rehema, tunaamini kupitia msalaba wako, tunaamini kupitia msalaba wako Yesu, tunaamini kupitia nguvu ya msalaba. Neno la Mungu linasema, oh, msalaba wa Yesu kwa wengine ni upuuzi, lakini kwetu ni nguvu yako Mungu, ni nguvu yako Mungu, ni nguvu yako Mungu, ni nguvu yako Mungu. Katika jina la Yesu, ninakupenda Baba, ninakupenda Mungu wa rehema, ninakupenda mimi pamoja na kusanyiko hili, pamoja na watoto wako hao Baba, tunakupenda Mwokozi. E Mungu, tutembelee. Mungu wa rehema, tutembelee. Mungu mwenye nguvu, tembelea, tembelea maisha yetu Bwana, tukushuhudie kwa kiwango cha juu, tukushukuru kwa sadaka zetu, tukushukuru kwa mioyo yetu, tukushukuru Bwana kwa kuimba, kukushukuru kwa kusifu. Vinywa vyetu vikatamke shukrani Baba, usitupungukie Mwokozi, usipungukie hata mmoja Bwana. Rako rabasika ribosaka, historia iandikwe sisi Disemba Bwana, historia iandikwe Mungu wa rehema, historia iandikwe kwenye maisha ya watu, kwenye mioyo yao historia ikaandikwe. Bwana alitutendea, Mungu wa Israeli alitutendea, jemedari wa jemedari alitutendea. Uliwaambia wana wa Israeli, uliwaambia Mungu wa rehema, wakaweke gari pale Gilgali, wakapange mawe Bwana, ikawe kumbukumbu kwa vizazi vyao kwamba Bwana aliwatendea, kwamba Bwana aliwavusha Jordani, kwamba Bwana alionekana katika maisha yao. Ribo satarabasi riko rabasanta ribosika ribobosaya ribobosika riko saya rabasaka. Oh Jesus Christ, ninaomba Bwana kwa neema yako, ninaomba kwa ajili ya wengi, ninasimama kwa ajili ya wengi Bwana, ninasimama kama kuhani wako uliyeniita katikati ya mataifa Bwana, uliyenitia mafuta yako Mungu wa rehema, ukanipa kibali na neema kwa ajili ya watoto wako. Rakarabasikaribosaya, Mungu wetu na Baba yetu Bwana, tunahitaji neema yako ya kuvushwa kwenda viwango vingine. Rabobosaya riko ribosanta babasa, tusiwe sisi wa 2022, sio sisi wa 2023. Riko rabasaya. Musa anamwambia Farao, Tutaondoka na kila kitu chetu, hata ukwato hautabaki nyuma. Oh, rakaribo santa rabasi rikoribosi karabasaya rabo santa rabasi karikosia. Mungu kawapa kibali, ukawapa hawakuondoka na vya kwao tu, waliondoka mpaka na vile vya Wamisri. Uliwapa kibali wapewe kila kitu Bwana, uliwapa kibali wakabidhiwe kila kitu. Walikabidhiwa vyombo, walikabidhiwa dhahabu, walikabidhiwa fedha, uliachilia kibali. Nasi tunaomba kibali tunapotoka kuvuka 2022 Bwana, tukavuke na mali zetu, tukavuke na vitu vyetu vya thamani, tukaongezewe wala sio tukapungue Baba. Riko satarabasikaribosaya. Oh, Mungu wangu na Baba yangu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako Bwana. Sifa, heshima na utukufu ni zako, tunarejesha kwako Baba. Unastahili Mungu wetu, unastahili wewe Bwana usiyebadilika, Mungu uliyejaa ishara na miujiza, Mungu uliyejaa ishara na miujiza, katika jina la Yesu. Oh Yesu, ninakuhimidi, ninalihimidi jina lako Baba. Tunafunga malango yote ya kuzimu, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Tunayafunga hayo malango, hayatakuwa na nguvu ya kuleta mashambulizi ya namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo. Tunalitukuza jina lako na kukuinua mfalme. Amen. Rabo baba santa rabasi. Riko santa rabasika. Rabo santa rabasi. Katika jina la Yesu. Ee Mungu, malipizi na visasi hazina nguvu katika jina la Yesu. Amen.